Rigathi anasema kila mtu atafute kwao kura. Sasa ni mtu ambaye anataka kugawanya Wakenya kwa misingi ya nini? Ya kikabila.
Oh, so that why hata Sifuna pia anatembea kwa kwao huko.
Sasa na huo ndio ushauri wa nani? Wa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua anaambia Sifuna usitafute kura Kenya yote. Tafuta kura wapi? Western Province.
Yes.
Kalonzo nao utafuta wapi? Ukambani. Naye nani naye Matiang'i atafute Kisii.
Matiang'i. Kisii.
Naye nani naye mtu kama Babu Owino na Orengo atafute wapi? Kisumu.
Yeah.
So anataka sasa kugawanya watu katika misingi ya nini? Ya kikabila. Na hiyo ndio unakuta misingi ya kikabila inafanyanga Kenya watu wanauana. Kwa sababu nafikiri kila Mkenya ana haki ya kutafuta kura wapi?
Popote.
Popote.
Yeah.
Rigathi Gachagua hafai kukaa tu, hafai kuwa tu king wa nini wa Wakikuyu peke yake. Anafaa kuwa mzalendo. Anafaa atoke nini? Anafaa atoke Central Province, aende atafute kura Ukambani, aende atafute kura Western, atafute kura Kisumu, atafute Eastern nini Rift Valley, atafute mpaka Mombasa. Lakini yeye anatafuta za Wakikuyu peke yake. Aziwe kwa kikapu moja, anasema sasa mimi niko na za Wakikuyu. Sasa mimi niko na za Wakikuyu basi. Mimi ndio ninaamua. Wakikuyu ndio nyingi, ndio nyingi. Mimi ndio ninaamua sasa. Fulani ndiye atakuwa kama sio mimi ni fulani.
Ni fulani.
Na sasa hiyo ndio itakuwa shida kubwa sana. Kwa hivyo kama ni maombi ya Wakenya sana sana saa hizi inafaa ielekezwe kwa mtu mmoja anaitwa Rigathi Gachagua.
Gachagua. Watu wa Mumbai sana.
Watu muombe sana kwa sababu Rigathi bado angali na ile roho ya umamau. Ile unasikia na unajua sasa nayo Rigathi shida ni moja, Rigathi. Aliyemlea alikuwa anaitwa Moi. So tabia za Moi zote ziko na nani? Na Gachagua.
Eh?
So ukiona Gachagua ona Moi. Tabia zote za udikteta zenye zilikuwa na Moi ziko na mtu anaitwa Gachagua.
Yes.
Gachagua can mobilize Kikuyus very well. Na mimi kuna kitu nawaambia kama nabii. Gachagua atakuwa king wa Mount Kenya kwa muhula mmoja. Kwa muhula mmoja.
Moja.
Ndiye atakuwa sauti ya Mount Kenya. Lakini baada ya ule muhula kuisha, kutainuka mwingine.
Gachagua mwingine sasa.
Kutainuka mwingine kwa sababu watu watakuwa wamechoshwa na Gachagua. Kwa sababu watu watakuwa sasa wamejua mzuri.
Yes.
Watakuwa wamesoma mzuri na wamejua huyu ile nguo amevalia ni gani.
Yes.
Na baada hapo ndio watu wengi watafunguka macho na watainua mtu mwingine ambaye kuwa kama kingpin wa nini wa Kikuyu. Lakini kwa muhula mmoja, term mmoja, Gachagua ndiye atakuwa anazungumza kama kingpin wa nini wa Kikuyu land. Lakini baada hapo kutainuka mwingine.
Eh?
Yes.
Watu walikuwa wanasema sasa Gachagua ana train Methu.
Saizi Gachagua ana train mtu anaitwa Methu.
Yeah.
Na unajua nao Methu, ukiona Methu ona Gachagua. Kwa sababu ile kichwa ngumu Gachagua ako nayo ndio Methu ako nayo. Ile yenye Gachagua anatokana rais, hivyo hivyo Methu ndiye anatokana rais. Kwa sababu naye Methu anatokana rais kama amejificha ndani ya koti ya nani? Ya Gachagua.
Gachagua.
Kwa sababu anajua hakuna mahali ataenda. Akienda ile gereza anaingia, basi Gachagua anaingia hapo na nini wake. Anaingia hapo na kikosi yake mara moja. So hata Methu anajificha kwa koti ya nani? Ya Gachagua. So Central Province kwa saizi kuna mtu ambaye atakuwa kingpin kwa muhula mmoja, term moja. Baada ya term ikiisha, basi hawatakuwa na haja naye tena, kwa sababu watakuwa wamemuelewa in and out. Na huyo ni Gachagua, kwa sababu Gachagua yeye anataka kuamua kile yeye ameona ni kizuri. Angalia sasa hivi hata nomination zote za UDA. Za UDA hakuna uzalendo ndani. Ni udikteta. Wewe uko na pesa? Uko na pesa ngapi? Kama ni governor 10 million. Ama 5 million. Kama ni MP utakuta labda ni 3 million. Sasa kama hauna hiyo pesa, basi mwenye ako na pesa ndiye atafanya nini? Atanominatiwa. Kwa hivyo sasa utakuta katika Central Province now itakuwa ni about nominating. Nominating. Sasa Gachagua ndiye atachagua fulani ndiye atakuwa mbunge wapi? Wa huyu, wa pale. Fulani ndiye atakuwa mbunge wapi? Wa pale. Na ndio sababu saa hizi ana dictate anasema kila mtu ako na chama katika upande wa Central Province avunje aingie DCP.
CP.
So hiyo hiyo ni udikteta, kwa sababu mtu kuwa na chama haina shida, mradi wote waongee kwa lugha moja.
Moja.
Lakini anasema wote wavunja vyama, wenye wako na kila mtu ako na chama afanye nini?
Avunja.
Avunje, aingie kwa DCP. Kwa hivyo sasa yeye ni kiongozi ambaye ni dikteta, na kuingia haingii bure, lazima atalipa. So uvunje chama yako alafu uende ulipe 5 million ama 10 million kuwa mfuasi wa chama wa mtu fulani. So unaona hapo, huo ni udikteta mtupu. So katika opposition is a good leader kwa sababu ni mtu ambaye hana uoga ya kuongoza nini familia nini kabila lake.
Yes.
Yeye ni king wa Wakikuyu kwa sasa, na yeye ndiye anasema kwa sababu ya Wakikuyu, yeye ndiye anasimama mbele, na akisimama mbele kile ameamua ndio kitafanya nini, kitafanyika, kwa sababu anajua kwamba pia ako na numbers. Wakikuyu ni wengi, Wakikuyu si wachache. Wakikuyu pia ni jeshi kubwa ya Kenya. Unapoangalia sasa hata katika serikali nao, unapoangalia kama intelligence wa Kenya, DCI, yule ambaye alikuwa na say juu yao alikuwa mtu anaitwa nani? Gachagua. Angalia wakati ambapo Raila alikuwa anafanya maandamano, nani alishambulia gari yake? Nani alishambulia gari ya Raila? It was Gachagua. Angalia wakati ambapo alikuwa kwa serikali, amekuwa kwa serikali ni ya Ruto, sio? Amekuwa miaka 3 kabla kusaka ni miaka ngapi? 3.
Tatu.
Hiyo miaka yote kuna kitu alifanya? Hakuna. Walikuwa tu ni kuiba, kuiba, kukula mali ya Wakenya, mali ya Wakenya. Lakini ikafika mahali sasa nao, kwa sababu wote ni vichwa ngumu, wote ni dictators, hakuna mtu atadictate mwingine. Rais akiambia Gachagua kitu anasema sifanyi. Hiyo sifanyi. Kwa sababu wote, kila mtu anataka kuongoza mwingine, vichwa inatoshana akili yote moja.
Mwingine.
So walipoona walipoingia kitu ya kwanza ilikuwa ni kuenda kwa treasury. Wakachukua pesa ya treasury wakagawana 50-50. Na wakasema hatukupata kitu, tulikuta yote imetolewa. So walikuwa wameungana kumaliza nchi ya Kenya. Lakini ilipofika mahali sasa ikawa mmoja anasema kwa sababu mimi ndio rais, hatuwezi kula kiwango kimoja. Mimi niko na mimi ndio nakula, mimi nakula 70%, wewe unakula 30%. Sasa hapo ndio hapo walisema kwa sababu ndio Gachagua aliingia akasema hii serikali ni ya shareholder, lazima tukule 50-50.
Left.
Bas. Na sasa hapo ndio ilibuniwa sasa sababu ya kufanya nini? Ya kumtoa pale na akatolewa. So hakutolewa ati kwa sababu ya mambo mengine, kwa sababu sasa alitaka wakuwe kitu wakule kitu kimoja sawa sawa, ni equal nini?
Share.
Bas equal share. Na hapo ndio aliondolewa sasa. Alipoondolewa basi na akaenda upande mwingine, ndio sababu anazungumza kwa uchungu mzima sana, kwa sababu alitolewa chakula wapi? Kwa mdomo.
Kwa mdomo.
Ndio sababu anazungumza kwa uchungu mwingi sana. So hivyo ndivyo mambo yanaendelea katika nchi ya Kenya.